Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema kuhusu kilio, anasema laysa albukaa ala an-nafs in matat walakin albukaa ala at-tauba in fatat. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, anasema laysa albukau ala an-nafsi in matat walakin albukaa ala at-tauba in fatat. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Na maana ya maneno haya anasema laysa albukaa, kilio si kilio ambacho ala nafsi, kuijilia nafsi, in matat, wakati nafsi ile inapokufa, yani mtu akifa akamlilia, hichi ni kilio, lakini kilio hasa. Walakini albukaa, kilio ambacho kilichokuwa kikubwa zaidi. Walakini albukaa ala tauba, kuhusu tauba, kilio ni kile cha kumlilia yule kuhusu tauba yake, infatat, ikawa imempita, kafa bila kutubia, kafa bila kupata radhi za Mola subhanahu wa ta'ala, kafa bila tauba. Astaghfirullah atubu ilayh, naomba maghfira na natubu kwake inshallah. Na albukaa, vilio au kutoka machozi, kuna sababu nyingi, sababu ambayo mwenyewe wewe uncontrollable, huwezi kucontrol. Kuna sababu nyingine kutokana na muathirati, vitu vilivyokuwa nje, kama unapotoka machozi, unapofumba tu macho, unapofumba macho, basi machozi yanaanza kutoka kwa ajili ya nini? Kusafisha macho yako. Na hii pekee yake inaua bakteria, inaua wadudu. Kila unapofunga jicho kwa nguvu, ili inakuwa kuyalinda macho yako kutokana na ukavu pia, na yanabakia macho yako yana unyevunyevu. Ama machozi yanatoka bila kuhisi, bila kukusudia, ile kwa sababu ya mambo yanayoathiri macho, kama kukata vitunguu, upepo unapokuwa mkali na vumbi, mchanga au moshi. Naam. Kwa hivyo unapokata vitunguu, unaona vitunguu vyake vikali vinakutoa machozi kweli na inawasha machoni. Kwa hivyo haya machozi kwa ajili ya kulinda macho, lakini yale machozi yanatoka kwa kutokana na sababu za emotional passionate. Basi haya machozi haya kutokana na athari unayopata kutokana na matokeo mbalimbali yanayokutokezea. Mtu anapokuwa anaghadhibika, mtu anaposikia habari za huzuni, habari za furaha, mambo yanatokezea hapa, ihsasi yako inakufanya wewe, inakuathiri macho yako, ikawa yanatoa machozi. Na hii bila shaka machozi ambayo mtu anapotoa anapata relief, anahisi raha baadaye kutoka machozi. Kwa hivyo sababu chungu zima zenye kusababisha machozi. Lakini ukitizama kama anavyosema Sheikh Sha'rawi katika machozi haya yote, ikiwa kutokana na hamaki, kutokana na maumivu, kutokana na stress mtu anapata, kuondosha stress mbalimbali, mashakili yanayomzunguka mtu. Kwa hivyo haya yote haya ukitizama, laysa albukaa ala nafs in matat, yale machozi unaomlilia mtu aliyekufa, basi machozi hayo mtu kwa sababu amefariki, hatakuwa na nyinyi tena kuanzia dakika ile, mtu yule unamsikitikia mpaka kutoka machozi. Lakini wakusikitikiwa hasa machozi yatoke yawe na machozi hasa, albukaa ala tauba in fatat, lia, mlilie mtu aliyekosa tauba, amekosa tauba, amefariki dunia, hali Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye, ameondoka duniani Na huko si mwenye kusali, mtu mwenye kufanya maasi, mtu mwenye kukufuru, mtu asiyemwamini Mungu, mwenye ushirikina, mwenye kuingia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hivyo mtu huyu anapokosa toba, huyu ndio wa kumlilia kweli, kwa sababu atakuwa katika adhabu ya milele. Albukaa, ile bukaa, kilio ambacho kilichokuwa muhimu sana kwa yule mtu aliyekosa toba. Ala tauba in fatat. Astaghfirullah atubu ilayh, astaghfirullah atubu ilayh, astaghfirullah.